TV.
Morning Sky.
Sehemu ya pili ya Morning Sky asubuhi hii. Ujambo na karibu sana. Sehemu ya kwanza umepata nafasi nzuri zaidi ya kuwa naye Godliness Gaspar tupitisha katika Morning Sky habari na umefahamu vitu tofauti tofauti. Najua siku yako imeanza kuchangamka, lakini sehemu ya pili ndio hii ambayo tunapata nafasi ya kuzungumza masuala muhimu sana kwa asubuhi hii, masuala yenye kujenga na masuala ambayo yanapaswa kukaa akilini ili uendelee kuweza kufurahia maisha kwa namna moja ama nyingine. Nasema ukipata elimu sahihi ya usalama barabarani, basi kwa vyovyote vile umejiweka katika sehemu salama. Ushindwe wewe tu kufuatilia kwa umakini zaidi elimu hiyo. Lakini nikukumbushe kabisa kwamba tuko na NIC, wao ndio washirika wetu. Wao wanakuambia kabisa kwamba sisi ndio bima NIC, na mambo ya usalama barabarani NIC ndio wanahusika kweli kweli, kwa sababu hapa pia tutaweza kujua kwamba namna na umuhimu wa bima na wao watu wa usalama barabarani watatuambia kwamba namna gani umuhimu wa bima katika vyombo vinavyomilikiwa au chombo ambacho wewe unakimiliki. Mariango Mgeta ndo jina langu na nikukaribisha sana. Niko na Sergeant James, karibu sana.
Asante sana.
Aha, lakini vile vile niko na Sergeant Esther kwa mbali kule. Yes, karibuni sana. Hawa wote wanatoka katika ofisi ya mkuu wa kikosi cha usalama barabarani, dawati la elimu kwa umma. Kwanza niwapongeze sana kwa kazi ambayo mnaifanya.
Asante sana.
Kidogo sawa, lakini nataka kuweza kufahamu kwamba elimu inawezekana usio na tathmini kamili, lakini kuna vitu tu kaanza kuvielewa kwamba da, huku kidogo watu wanaendelea, huku bado elimu inahitajika kutolewa zaidi. Mpaka kipindi hiki kwa mkoa wa Dodoma, elimu ile ambayo mnaitoa kuhusu usalama barabarani imepokelewa vipi na imesaidia kwa kiasi gani kupunguza kama sio kuondoa kabisa ajali za barabarani? Nianze na Sergeant James, karibu.
Asante sana ndugu mtangazaji. Sisi kama wadau wakubwa wa usalama barabarani, lakini pia tuna jukumu la kuyafikia makundi mbalimbali ya watumiaji wa barabara pamoja na vyombo vya moto. Tumekuwa tukifanya jitihada kubwa sana za kuzunguka katika baadhi ya maeneo kuwafikia watumiaji wote wa barabara ambao kimsingi wanakuwa ni sehemu ya sisi kama wadau wetu, kwa maana kuwapatia elimu dhidi ya matumizi sahihi ya barabara zetu hizi. Mpaka kufika sasa hivi tunaona mabadiliko makubwa, kwa maana ya kwamba barabara zetu zinakuwa salama, lakini pia watumiaji wa vyombo vya moto nao wanakuwa salama kwa kiasi kikubwa. Japo kwamba yapo baadhi ya makundi au baadhi ya watu ambao wamekuwa wakikengeuka, lakini tunajaribu kupambana nao, ikiwa ni kuchukua hatua stahiki zile ambazo tunapaswa kuzichukua kwa ajili ya kuwarudisha kwenye mstari. Lakini mafanikio ambayo tumeyapata ni makubwa, ndio maana unaona hali ya mkoa wetu kwa sasa hivi upande wa barabarani iko vizuri, kwa maana watumiaji wa barabara wanatumia barabara bila shida, lakini ajali pia zimepungua, na sisi wasimamizi wa sheria tupo barabarani, ukipita huko unatuona. Tunakuwa tunazisimamia zile sheria kuhakikisha kwamba watumiaji pamoja na vyombo vile vya moto basi wote wanakuwa salama kabisa.
Sawa, watumiaji wa vyombo vya moto wengi, nikianza kuzungumza hiyo nitawagusa sana bodaboda, nitawagusa sana pia bajaji. Magari ya kawaida pia yapo, lakini hawa tunajaribu kuangalia kwa jicho jingine, kwa sababu imeonekana kama ni sehemu fulani ya kichocheo cha kuzidisha ajali. Hatuna maana mbaya kusema hivyo, lakini ndio hali halisi jinsi ilivyo na ndivyo inavyoendelea. Elimu kwao, naamini kabisa kwamba huwa mnakaa nao, mnapata nafasi ya kukaa nao na kuzungumza nao na kuwaeleza na nini ambacho mnatakiwa kuweza kufanya katika usalama barabarani. Kwanza nataka kuweza kufahamu kwa namna ambavyo nimezunguka katika mkoa wa Dodoma sehemu tofauti tofauti, Ni wachache sana ambao nakutana nao madereva wa bodaboda ama pikipiki wakiwa wamevaa element. Ni wachache sana. Lakini nataka kufahamu kwa nini. Je, labda ni ujeuri binafsi? Hilo ni la kwanza, lakini la pili pia namna ya uendeshaji wao pikipiki kidogo ni tofauti na maeneo mengine. Kumekuwa na adabu kwa kiasi chake. Sijajua maeneo mengine, lakini sehemu nyingi ambazo unazopita mijini na maeneo tofauti nakuta na hali hiyo. Swala la kwanza la uvaaji wa kofia ngumu kwa hawa bodaboda linachukuliwa vipi na wao wanalipokea vipi? Karibu Sergeant Esther.
Asante ndugu mtangazaji, lakini dawati la elimu mkoa wa Dodoma, kituo cha usalama barabarani tumeweza pia na kufaulu kufikia ili kundi la madereva wa bodaboda, kwa jina lingine maafisa usafirishaji pamoja na bajaji, na tunawapa elimu stahiki ya usalama barabarani, lakini na kuwapa umuhimu wa kuvaa kofia ngumu wanapokuwa katika safari zao. Siwezi kusema kwamba ni wote hawavai, hapana. Kundi kubwa linatii na kundi kubwa wana hizo helmet, lakini unakuta anakuwa na helmet moja, kwa maana atavaa yeye peke yake, lakini tunataka na abiria pia avae. Kwa msisitizo, tunasisitiza kwamba dereva, afisa msafirishaji kwa maana ya dereva pikipiki awe na helmet mbili, atavaa yeye lakini atampa na abiria wake avae. Ni kwa sasa tumefaulu kwa sababu kundi kubwa la hawa maafisa usafirishaji wana helmet, hata kama ni moja, lakini tunaona kabisa sasa ni mwanga mzuri, na tunaendelea kuhimiza na kuhamasisha kwamba kuwa na helmet mbili. Lakini wakati mwingine unakuta abiria pia kapanda kwenye pikipiki, ndugu mtangazaji, lakini ile helmet either kaishika au hataki kuivaa akisema kwamba ni chafu, akisema kwamba kuna maradhi. Lakini tunataka tu kukukumbusha kwamba wewe abiria unapovaa hiyo helmet hakikisha pia kwamba labda unakuwa na kitambaa chako ambacho utafunika ile helmet ili iweze kuvaa, kwa maana kwamba hakuna kichwa cha bandia jamani. Ukipata ajali ukapasuka kichwa, ile itakuwa ni zoezi jingine. Hivyo basi kuvaa helmet ni maisha yako. Kuwa na kitambaa, funika ile helmet kama ina hali ambayo haijakuridhisha ili uweze kubaki salama. Lakini helmet bodaboda wanazo huko barabarani.
Sawa. Kwa mwaka mnatumia muda gani kutoa elimu au kukaa nao na kuzungumza nao kuhusu usalama wao barabarani, kwa sababu ni elimu endelevu? Huwa kwa mwaka mnafanya mara ngapi au mnafanya kwa kushtukiza, kwamba naposikia kwamba hebu wiki hii tukutane na hawa jamaa, au kunakuwa na ratiba aina gani?
Yani nikuambie tu ama nikuweke wazi ndugu mtangazaji, siku 365 tunazunguka kutoa elimu salama barabarani kwa makundi yote. Tuna mpango kazi wa ratiba kwa siku, lazima afisa usafirishaji awepo, lakini lazima watoto wa shule wawepo, lazima madereva wengine wawepo. Kwa hiyo makundi yote kwa siku 365 tunatembelea.
Sawa sawa. Umuhimu wa kutumia chombo cha moto ni lazima uwe na leseni. Hili mnaliangalia vipi na mnapambana nalo vipi kuhakikisha kwamba yoyote yule ambaye anatumia chombo cha moto barabarani anakuwa na leseni? Na vipi kama inatokea kwamba mmemsimamisha mtu na mkakuta kwamba leseni hana na akatoa sababu zake nyingi, labda akasahau nyumbani au ilipotea na vitu vya namna hiyo. Wakati mwingine mnaweza kumuuliza kama ilipotea lini, akakwambia imepotea jana usiku na mambo ya namna hiyo. Hali za namna hiyo mnapambana nazo vipi, Sergeant James?
Asante ndugu mtangazaji. Kumekuwa na wimbi kubwa la madereva ambao wanajitokeza kuendesha vyombo vya moto pasipokuwa na leseni ya udereva, lakini tunaamini sisi dereva yoyote yule ambaye anaingia barabarani basi anakuwa anatakiwa kuwa na leseni halisi au leseni hai ya kuendeshea kile chombo ambacho anakiendesha pale barabarani. Kwa maana ya kwamba tumekuwa tukifanya operesheni nyingi barabarani kuwakamata baadhi ya madereva ambao wamekuwa hawana leseni za udereva, lakini pamoja na yote tunawapa elimu pale ambapo tunabaini huyu dereva hana leseni ya udereva, lakini tunamshauri apite njia gani ili aweze kufanikiwa kupata leseni ya udereva. Lakini kwa wenzetu kama bodaboda, kuna wakati pia tulikuwa tuna program tunawatembelea vikundi, kwa maana wenyewe wanaita vijiwe.
Pale wanakopaki basi tunawafikia na tunaungana na wadau wa vyuo vya elimu, wanafika pale, wanatoa elimu, wanafanikiwa, wanapata cheti. Wakipata cheti basi tunawashauri waje kwetu kwa ajili ya kuwasaidia kupata leseni. Kwa hiyo tumekuwa tukijitahidi sana na baadhi ya maeneo tumefanya hivyo kufanikisha watu kama wa bodaboda kupata leseni, lakini na madereva wengine walioko barabarani. Unamkuta mtu anaendesha chombo hana leseni, ukimuuliza sababu zake hazieleweki. Tunamshauri, tunamwambia basi kwa nini usiende VETA ukasome au ukajiandikishe kwenye chuo chochote cha udereva upate cheti chako, alafu uje kwetu pale sisi tukusaidie kupata leseni. Lakini wengi wamekuwa watiifu, ukiwashauri wanakwenda, na wengine wanatupigia simu, afande, nimeshaenda, nimesoma, nimepata cheti. Kwa hiyo unamshauri, unamwambia basi tuanze hatua hii, mpaka wanafanikiwa wanapata leseni. Kwa hiyo tumekuwa tukifanya hivyo mara kwa mara.
Washirika wetu mtazamaji, kama ndio kwanza jiunga nasi, ni NIC. Wao ni bima na wanakuambia sisi ndio bima, na wanahakikisha kabisa kwamba chombo chako ambacho unakimiliki basi kinakuwa kiko salama. Moja kati ya swali ambalo tutaenda kuzungumza na Sergeant James na pamoja na Sergeant Esther kutoka ofisi ya mkuu wa kikosi cha usalama barabarani, dawati la elimu kwa umma, ni namna ambavyo wanashirikiana vipi katika kuhakikisha kwamba kuwaambia wamiliki wa vyombo vya moto umuhimu wa bima katika vyombo vyao. Nianze na Sergeant Esther.
Asante ndugu mtangazaji, na tayari tuna ushirikiano mzuri sana na hizo taasisi za makampuni za bima, na huwa tunapeana elimu za hapa na pale, lakini vile vile tunawafikia wananchi wote kwa ujumla kuwapa elimu stahiki ya umuhimu wa bima hizi za vyombo vya moto. Basi moja kwa moja kuna aina mbili za bima, kwa maana kwamba kuna bima ndogo lakini kuna bima kubwa, kwa maana wanaita comprehensive pamoja na third party. Kwa maana hii bima kubwa ni bima ambayo ukipata changamoto ya ajali barabarani, ni bima ambayo itafidia yule mwathirika, lakini wewe mwenyewe uliopata ajali na wale wengine ambao wamepata changamoto kwenye ajali. Lakini hii bima ndogo kwa maana ya third party ni bima ambayo itamtambua yule ambayo amepata changamoto ambayo umemgonga, itamfidia ama itamlipa fidia. Lakini kinyume chake sasa, usipokuwa na bima katika chombo chako cha moto ni hatari, kwa maana sasa ukisababisha madhara ama ukagonga ama ukaharibu mali na chombo cha moto kile hakina bima, inakuwa ni changamoto, inakuwa ni shida, inakuwa ni tatizo. Kwa maana sasa tunataka yule mtu aliyeathirika apate fidia, chombo cha moto hakina bima, kwa maana sasa utaingia mfukoni, kwa maana sasa utaharibu bajeti ya familia yako, kwa maana sasa itakuwa ni shida kubwa. Na utawezaje sasa kuwalipa watu, aidha watu 10 umewagonga au umehama barabara ukaenda kuingia kwenye maduka ya watu? Ni changamoto kubwa sana. Kwa hiyo tunashauri na pia inalazimishwa kisheria magari yote ama vyombo vyote vya usafiri ama vyombo vyote vya moto viwe na bima ili kuweza kuepuka usumbufu mara unaposababishiwa changamoto ama ajali barabarani ama unaposababisha ajali za barabarani.
Namna ambavyo umemsikia Sergeant Esther ameelezea ndivyo ambavyo mpango mzima huko pia katika NIC. Lakini pia Sergeant James ana kitu cha kuongezea kabla ya wakati anazungumza hili naye kujibu kuongezea sehemu alizungumza Esther, basi na yeye pia wakati alijibu hilo nitamuomba pia azungumzie pia umuhimu wa usafirishaji. Inawezekana ni abiria, labda ni gari tu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, labda kutoka Machinga kwenda Nkuhungu na maeneo kama hayo namna hiyo. Umuhimu wa kuwa na tiketi, ile tiketi ambayo konda anakupatia, umuhimu wake ni upi? Karibu.
Asante ndugu mtangazaji, nashukuru umeniuliza swali zuri. Kwa abiria wetu ambao wamekuwa wakifanya shughuli zao hapa mjini, lakini wamekuwa wakitumia usafiri wa umma mara kwa mara, mara nyingi pia katika magari haya tunavyokagua huwa tunawalazimu hawa wamiliki wa magari, wahusika wa magari waweze kuwapatia tiketi wale abiria waliopo kwenye yale magari ambao wamepanda. Umuhimu wa tiketi kwa abiria ni tiketi ni mkataba kati ya abiria pamoja na chombo alichopanda.
Kwa maana kwamba tunapenda kuona abiria akiwa amepata ile tiketi, kwa sababu inaweza ikatokea shida yoyote au sintofahamu yoyote. Sasa sisi tutaaminije kama ulikuwa na mkataba na huyu? Maana yake lazima tuone ile tiketi kwamba tujue huyu kweli alikuwa ni mteja wako, lakini tuweze kutatua ile kero ambayo imejitokeza. Kwa hiyo tunashauri watu wanavyopanda vyombo hivi vya moto wahakikishe wanadai tiketi, na ni haki yao ya msingi kupata ile tiketi. Na wanatakiwa wajue kabisa kwamba mimi ninavyopanda hiki chombo na wajibu wa kupewa tiketi, kwa sababu ndo mkataba wangu kati ya mimi pamoja na huyu mwenye chombo, na ndo maana anamlipa. Kwa hiyo tiketi ni kitu cha muhimu sana kwa abiria wanapokuwa wanatumia usafiri wa umma.
Wakati tunazungumzia hilo jambo kwamba ni muhimu, ni kweli ni jambo muhimu, lakini nimeshuhudia baadhi maeneo tofauti tofauti kwamba chombo ambacho unachopanda unapewa tiketi ya gari nyingine tofauti kabisa, na hii sijui kwa sababu wanaoendesha vyombo wameona kwamba abiria anaga muda wa kuangalia tiketi yake, kwa hiyo anaweza akawa gari yako labda ni T3344 akakupa na tiketi ya T0055, na wewe kwa sababu ni karatasi tu umeshika umeweka mfukoni, na wakati mwingine tunachana tu hapo hapo, sababu naona mara nyingi naona tiketi ambayo inathaminiwa ni ile ya basi la usafiri kutoka mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine, lakini hapa katikati anashuka vituo vitatu, bana mimi si nishalipa, sana sana nitadai change. Nataka uieleze umma na jamii kwa ujumla umuhimu kwanza wa kuisoma ile tiketi, na kama atakuta iko tofauti na gari alilopanda, lakini vile vile ni vizuri kuweza kufahamu kwamba inapotokea shida, ajali imetokea na mimi na tiketi ya gari hii. Mwanzo nimesema kabisa kwamba ni mkataba kati ya mimi na dereva na conductor, lakini ule mkataba amenipa mkataba fake kwamba amenipa tiketi ya gari nyingine au tiketi ya kitu kingine tofauti. Tunafanyaje hapo ili na mimi pia niweze kupata haki zangu za msingi? Hiyo la kwanza. Lakini la pili, inapotokea shida ya namna hiyo, nani anagharamia kunipa matibabu au kuwapa matibabu abiria ambao wamepata matatizo?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwanza nipende kukiri kuna wimbi kubwa la watu wengi kupewa tiketi za gari ambayo sio husika waliopanda. Lakini na sisi kama jeshi la polisi kikosi cha usalama barabarani tumekuwa tukijipambanua katika stendi zetu zote ambazo tunawawakilishi katika hizo stendi, kwa maana kuhakikisha magari yale ambayo yanafanya zile shughuli za usafirishaji yanatoa tiketi kwa mfumo ule halali, tofauti na zile tiketi za kubambikiziana. Hapa nimeona unaniambia kwamba tofauti mabasi yale ya kwenda mikoani ndo unapewa tiketi.
Yaani unapewa tiketi, lakini ile tiketi utakayopewa mabasi yanayoenda mikoani utaitunza sana kama fedha yako mfukoni, tofauti na
Lakini ndugu mtangazaji, pamoja na yote hayo na abiria pia wa kwenda mikoani utakuta amekatiwa super na Jimunisa, lakini anapewa tiketi ya Superfeo.
zimo hizo.
Nayo zinakuwepo, wanasema kufaulisha, si ndio?
Ndio.
Sasa ndio maana nikasema wimbi hilo limekuwa kubwa, sio tu kwa hawa wa ndani, lakini bali kwa abiria wote, hata wanaokwenda mikoani na kadhalika.
Hata nje.
Kwa maana ya kwamba wamekuwa nao pia wakibambikwa tiketi ni BM, lakini anakuja anapandishwa kwenye shabibi. Kile kitu kwa kweli sio kizuri, na tunatumia fursa hii kuwaeleza wananchi kwamba unapokuwa umepanda chombo cha moto hakikisha tiketi yako ambayo umepewa basi iwe ni hiyo tiketi halali ya iko chombo ambacho umekipanda. Usipewe tiketi ya gari nyingine lakini wewe ukapata gari nyingine. Mwisho wa siku itakapokuja kutokea dhoruba yoyote, japo hatuombei, tunakuwa tunapata wakati mgumu sana katika kutetea au kukupatia haki zako za msingi. Kwa hiyo tunashauri kwa abiria wetu wanapokuwa wanapanda magari basi wasome zile tiketi, lakini hata kama uwezi unaweza ukamwomba jirani yako akakusomea ili aweze kukuashua kwamba hichi ambacho kimeandikwa humu na ambacho umekipanda ni sahihi, ili tuweze kutoa hizi sintofahamu za gari hii umepanda lakini tiketi inasoma gari nyingine. Lakini pia na sisi kama jeshi la polisi tuna utaratibu katika shughuli zetu, tunaendesha operations za kukagua tiketi.
Kuona je, hawa abiria tiketi walizokatiwa na chombo walichopanda ni sahihi. Pale ambapo tunajiridhisha tunaona ni sahihi, basi tunaruhusu chombo kinaendelea na safari. Lakini tukiona kwamba mbona wamekatiwa tiketi ya gari nyingine lakini gari waliopanda ni nyingine, basi inatulazimu sisi ikiwezekana kuizuia ile gari na kuwatafuta wahusika wa gari waweze kuwabadilishia tiketi wale abiria ambao tiketi zao ziko tofauti kidogo. Lakini napenda nitoe rai kwa Watanzania wote ambao wamekuwa wakipenda kupanda magari yetu haya ya usafirishaji, wajiridhishe sana pale ambapo wanakuwa wanapewa zile tiketi na wale wafanyakazi wa vile vyombo ambavyo wanapanda.
Sawa, umemsikiliza vizuri Sergeant James kutoka ofisi ya mkuu wa kikosi cha usalama barabarani katika dawati la elimu kwa umma. Nizungumze na Sergeant Esther sasa kutoka pia ofisi ya mkuu wa kikosi cha usalama barabarani elimu kwa umma. Tunashuhudia mara nyingi mnafanya ukaguzi wa magari, ukaguzi wa kushtukiza. Na mengi ambayo binafsi nimeshuhudia ni mabasi ambayo yanaenda mikoani. Inawezekana mnafanya katika mabasi ya ndani ya mikoa, yani kutoka eneo moja kwenda eneo jingine, lakini binafsi sijaishuhudia. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba haifanyiki. Nataka kufahamu kwamba mnapofanya haya mazoezi, kwanza mnafanya kwa muda gani? Nikiwa na maana katika ndani ya mwezi au miezi 6 mnafanya kwa muda gani kwa kushtukiza hili jambo na kwenda kukagua? Lakini pia je, mnafanya na daladala nyingine ambazo labda zinatembea usiku? Maana kuna magari ambayo yanatembea usiku, kwa kweli ukiangalia ni magari hatarishi. Wewe mwenyewe ukipanda unapanda tu kwa sababu ili ufike, lakini gari haijakaa sawa. Je, mnafanya pia katika mabasi haya ya kawaida ya kutoka kituo kimoja kwenda kituo kingine, au mnaangalia zaidi ya kwenda mikoani? Na kule mnakutana na kitu gani ambacho jamii pia ingependa kufahamu, kwa sababu wengi wanashuhudia labda kwenye taarifa zetu za habari, kwenye ulimwengu wa habari, bwana leo kikosi cha usalama barabarani mkoa wa Dodoma kimefanya 1 2 3, lakini ule undani wa yale mambo hawayapati sawa sawa. Hii ni nafasi yako, karibu.
Asante ndugu mtangazaji, tayari kikosi cha usalama barabarani kinafanya operation za kila siku. Operation hizi ni pamoja na kufanya ukaguzi wa kubaini makosa ya usalama barabarani. Mfano, askari usalama barabarani tuko barabarani kila siku tukifanya operation zetu za ukaguzi wa vyombo vya moto. Tunakagua vitu vingi, tutakagua ticket, tutakagua ubora wa chombo, tutakagua hali ya dereva pia, tutakagua leseni, leseni yake ipo hai, leseni yake haijaisha muda wake, lakini vile vile tutakagua chombo ambacho anakiendesha na daraja linalo kwenye leseni ni sawia, ni sambamba, vinaendana.
Hapo ndo twende taratibu sasa. Hapo tumefika sehemu ya taratibu. Chombo anachokiendesha na daraja la leseni ni salama.
Ehe, ndio, ni sawa, vinaendana.
Kuna mtu hajaelewa daraja la leseni inamaanisha nini?
Ehe. Leseni zetu zina madaraja kulingana na chombo ambacho unakiongoza. Kwa hiyo kama unaendesha bodaboda, ni wazi kabisa utapewa leseni ambayo inaendana na chombo ambacho unakiongoza. Kwa mfano kama unaendesha bodaboda, basi wewe utapewa leseni daraja A. Lakini kama wewe unaendesha daladala, utapewa leseni kuanzia zile klasi C1, C2 mpaka C3 kulingana na idadi ya abiria ambao utakuwa unawabeba.
Okay, kwa maana yake kila leseni ya usafirishaji inaangalia kiwango cha abiria.
Ehe, abiria
Kwa hiyo mtu ambaye anaendesha gari la abiria 56 ni tofauti na mtu ambaye anaendesha gari la abiria 12.
30 na kuendelea.
Aha, ehe.
Yes. Kwa hiyo tutaangalia pia na hapo. Lakini kama unabeba gari ya mizigo pia tutaangalia, je, leseni yako na gari la mizigo ni wewe uko sawa? Ni daraja lako hili? Tunabaini pia hayo. Lakini vile vile kuna wakati unakuta dereva aidha amefungiwa leseni kutokana na makosa ambayo aliyafanya barabarani, labda alisababisha ajali akaua, au alisababisha ajali akiwa amelewa. Kwa hiyo tutabaini kwamba wewe ulishafungiwa leseni kipindi cha nyuma, lakini bado upo kwenye chombo cha moto unaongoza ama unaendesha. Hayo pia tunayakamata hayo makosa. Kwenye operation zetu tunafanya operation kwenye mabasi, kwenye magari ya masafa ya abiria, lakini tunafanya operation kwenye magari ya mizigo.
Aha.
Tunabaini pia hayo makosa, tunawakamata hao madereva na tunawapeleka mahakamani, kwa sababu unakuta tayari sifa ya udereva ameshakwisha nyang'anywa. Tayari hastahili kuwa dereva kwa sababu ya makosa ambayo aliyafanya huko nyuma, lakini yeye kafosi kwa namna moja au nyingine, anabaki kutuonyesha leseni kwenye simu. Ehe, anabaki kutuonyesha lost report kwamba nimepoteza leseni.
Kumbe yeye alishafungiwa nini leseni huko nyuma. Na ndio maana sasa kwa sasa hivi kwenye operesheni zetu ama kwenye kazi zetu za kila siku hatutaki dereva kutuletea kopi ya leseni.
Anajua anachokifanya. Ndio.
Hatutaki.
Jamani, nimesahau ile original.
Hatutaki kwa sababu inawezekana umefungiwa leseni, haipo kwenye matumizi.
Sasa kwa hiyo Sergeant Esther, umenikuta mimi kwenye gari na kopi ya leseni. Itabidi uniambie nipaki gari nikachukue leseni.
Utapaki gari ndani ya masaa 72 ukalete leseni yako halisi.
Jamani, namwosha mgonjwa mle.
Tutatafuta namna, kama una mgonjwa tutatafuta namna. Sisi hatutaki kesi, sisi hatuna, sio vita. Tutasema una mgonjwa kweli, twende hospitalini, tumpeleke mgonjwa afike sehemu yake stahiki, apate matibabu. Wewe twenzetu tukatunze gari kituoni pale ndani ya masaa 72 tuletee leseni, tukuruhusu. Kinyume na hapo
Ikizidi masaa 72
sisi tutaendelea kutunza gari letu, lakini kisheria tunataka ndani ya masaa 7.
ni ndani ya masaa 70.
Siku tatu zote hizo jamani, utashinda kutuletea leseni? Utatuletea leseni. Haya, operation ambazo tunazifanya kwa kushtukiza ama kwa muda gani? Ni tunaangalia tu kwamba sasa afisa ama ni mkuu wa kikosi cha usalama barabarani anaona kwamba sasa saizi kuna uhitaji wa kufanya jambo fulani. Sasa kuna uhitaji wa kufanya jambo fulani, anaweza akaamua kwa mwezi akafanya mara moja ama mara mbili. Ni ratiba tu ya mkuu wa kikosi cha usalama barabarani, hatuwezi kumsemea labda siku akija hapa yeye atasema ratiba zake zimekaje. Lakini tayari mimi kama afisa usalama barabarani nishawahi kushiriki operation za hivyo na kamanda wa kikosi cha usalama barabarani. Lakini vile vile tunafanya operation kwenye maeneo ya stendi kwa kubaini makosa yafuatayo. Tunafanya operation kwa mabasi ama magari ya abiria kubaini dereva yupo katika hali gani kiafya, aidha amelewa. Kwa hiyo tunakuwa na kipima ulevi pale, tunawapima madereva, je, wanaendesha chombo cha moto wakiwa na akili timamu au wanakuwa wameshalewa?
Na mwingine anakuambia hapana, mimi nani, wakati kile kipimo kile wakati mnakitumia pale si kitaonyesha kuna alcohol, lakini anambia jamani, mimi glasi moja tu hivi niko vizuri, yani kuchangamka.
Sasa tunasema kifungu namba 53 cha usalama barabarani kinaelekeza, kinaongelea mambo ya ulevi. Lakini kifungu namba 60 cha sheria ya usalama barabarani chenyewe kinaelezea kiwango elekezi cha ulevi kwenye damu. Kwa hiyo pale chenyewe kimeandika 0.8. Tukikuta na alkoholi ya 0.8 tutasema kisheria yenyewe haihesabiki kama ni ulevi. Lakini zaidi sasa ya hapo tutahesabu kwamba wewe umelewa na hautoweza kutoa maamuzi sahihi barabarani na ni wazi hutoweza kumudu kuongoza chombo chako cha moto.
Sawa, kuna hali huwa zinatokea, mko barabarani lakini ghafla umepiga gari mkono ikakaa pembeni.
Yes.
Wale ambao tuko mle ndani ya ile gari tutakuwa na maneno yetu tunaongea. Hata nyinyi wakati mwingine mnaweza mkawa mnayajua. Maneno bana, washaambiwa hawa. Washaambiwa ishakuwa hivi, yani kuna taarifa imefika. Ni kweli kwamba kuna taarifa inakujaga bana, kuna gari huko inakuja iko sawa, au nyinyi wenyewe kwa uzoefu wenu tu mkiangalia sawa, hebu kaa pale, sisi tuna wasiwasi na wewe.
Afisa usalama barabarani amepewa mamlaka ya kushuku, amepewa mamlaka pia ya kufanya ukaguzi. Kwa hiyo mimi nikakuona tu unakuja afu nikakushuku tayari, nikasema hapana, ile gari ngoja nilisimame.
Hata kama iko sawa, iko mpya, plate number E.
Yes, hata kama iko, hata kama ni E. Kwa hiyo kwa vile tayari nina ule uelewa moja kwa moja kushuku na kuweza kubaini kosa hata kama ni kwa mbali, na nikabidi nisimamishe ili niridhishe. Kwa hiyo ni wajibu wangu mimi kuwajibika na kulisimamisha hilo gari na kulikagua. Japo waga kuna maneno ya kimoyomoyo waga tunayasikia. Japo wenyewe mnasema kimoyomoyo, lakini sisi tunayasikia.
Lakini na nyinyi mnayasikia. Kwa hiyo siko mbali.
Tunayasikia.
Sawa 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 sawa.
Lakini tunatekeleza tu wajibu.
Safi. Nataka kufahamu kitu kimoja pia Sergeant James. Umuhimu wa kutembea na vifaa vya kinga. Mimi naita vifaa vya kinga. Nikiwa namaanisha kwamba hivi fire extinguishers na vitu vya namna vya dharura, Mimi natumia Kiswahili changu.
Vya dharura. Vya dharura.
Umuhimu wake ni nini? Lakini je, magari yote yana hivyo vitu na pikipiki na bajaji na hivyo vitu, kwa sababu si ni chombo cha moto, yote na hivyo vitu? Na kama mnakuta kwamba hakuna hivyo vitu, hakuna hiyo kifaa cha kuzimia moto, hakuna pembe tatu, hakuna vitu vingine vile, mnachukua hatua gani?
Asante sana.
Tumekuwa tukitoa elimu kwa watumiaji wa vyombo vyetu vya moto, lakini pia tunashirikiana na wenzetu wa makundi ya dharura kama fire, lakini pia watu wa hospitali kwa ajili ya kufikisha ujumbe kwa hawa watumiaji wa vyombo vya moto, kwa maana ya kwamba na wanapaswa kuwa na first aid kwenye chombo, lakini wanapaswa kuwa na fire extinguisher kwenye chombo chake. Sasa namna sahihi ya kuweza kulijibu swali lako ni kwamba zinawasaidia vipi hivyo vitu. Nafikiri tunaposema first aid ni kwamba tunategemea itufae pale ambapo itaweza kuwa limetokea tatizo. Sasa lile tatizo likiwa limeshatokea, kama kuna majeruhi kwa wakati ule, basi vile vifaa kwa haraka haraka ambavyo tumevitaja hapa vinaweza kutumika kuweza kutoa huduma ya kwanza wakati huduma nyingine zinakuja kutolewa au uokozi wengine wanaofika pale wanakuja kutoa huduma ile kubwa kwa ajili ya kuhandle situation iliyotokea pale. Lakini kama fire tunasema vyombo vyetu hivi muda wowote kinaweza kikalipuka, kwa maana ya kwamba kinaweza kikapata ajali kikaungua. Sasa unapokuwa una fire kwenye gari yako, ile fire inakusaidia kuweza kuzima ule moto, kama si kuzima basi kupunguza kasi ya ule moto na kuweza kupata msaada mwingine kutoka kwa watu wengine, manake tumekuwa tumezungukwa na jamii mbalimbali. Sasa tunaamini kabisa ukiwa na fire extinguisher ukipata dharura ya moto kwenye chombo chako, basi inaweza ikawa rahisi wewe kuweza kuzima ule moto ambao labda unawaka pale au chombo kinateketea. Kwa hiyo mara nyingi vimekuwa vikitusaidia kwa namna hiyo. Lakini ukija kwenye kundi kama la bodaboda, bodaboda kiukweli kabisa bodaboda hivi vitu wao bado umuhimu wake kwao bado hawajauona, kwa maana ya kwamba tunawashauri, kwa sababu unaweza ukaniuliza bodaboda vile vitu anatunza wapi, lakini ana sehemu ya kutunza vile vitu. Ni wapo ukifuatilia kama mjini hapa unaweza ukakuta ni baadhi wachache sana bodaboda anaweza akawa ana kifaa cha huduma ya kwanza, bodaboda anaweza akawa ana kifaa cha kuzimia moto. Kwa maana gani? Kwa maana ya kwamba na wao pia ni waathirika wakubwa na haya majanga ambayo yanatokea kama ya ajali pamoja na moto, kwa sababu pia chombo chao nao kinaweza kikaungua, lakini na wao pia wanaweza wakapata ajali. Kwa hiyo wanapaswa pia na wao kuwa na hivyo vifaa vya dharura kwa ajili ya kuweza kuwasaidia, kama sio yeye basi mteja wake pale ambapo janga linakuwa limetokea. Kwa hiyo nafikiri vina msaada mkubwa sana hivi vitu katika magari yetu au katika vyombo vyetu vya moto pale ambapo linakuwa limetokea tatizo.
Sergeant Esther, mnawafundisha kuutumia? Maana unaweza ukawa na kifaa lakini hujui kukitumia.
Ndugu mtangazaji, kwa mfano kama fire extinguisher, ni wazi kabisa mmiliki wa chombo cha moto mara tu anapokwenda kukichukua kule kwenye kikosi chetu husika, anapewa elimu kabisa ya kutumia ule mtungi. Lakini kutumia pembe tatu labda ile triangle, ni wazi kabisa wakati unanunua pia unaelekezwa kwamba gari linapopata changamoto basi utaweka mbele alafu utaweka nyuma. Lakini tunataka uweke angalau mbali kidogo, mita kadhaa mbali. Lakini sasa unakuta ukiweka mbali sana kuna washikaji wanapitia. Kwa hiyo sasa unakuta pia basi anaweka tu hapa mbele na nyuma ili kuonyesha basi wale wanaokuja kwamba gari langu limepata changamoto. Kwa hiyo unakuta sasa mtu anaweka mbele na nyuma, alafu huko nyuma anakata miti, anaweka kwa umbali fulani.
Bora miti iibiwe.
Miti. Kwa hiyo kumbe tunaweka miti kwa kuhofia triangle yangu kubebwa.
Hiyo ndio tatizo sasa liko hapo.
Kwa hiyo kwa kweli elimu ya matumizi ya vifaa hivi vya dharura tayari madereva wetu wanajua, wanafahamu.
Sawa sawa. Tuko na Sergeant James na Sergeant Esther, wote hawa tunazungumza nao kuhusu elimu ya usalama barabarani. Inawezekana kuna kitu hujakielewa, lakini najaribu kupata kile ambacho unataka wewe kukiuliza ili mimi nikusaidie kuuliza hapa, ili uweze kufahamu kile ambacho kinachoendelea na kuhakikisha kwamba unakuwa makini zaidi katika elimu ya usalama barabarani. Kuna jambo huwa linatokea. Mwanzoni nilisema kwamba kama vile sisi abiria tuna maneno yetu kwenye moyo na nyinyi mnayasikia yale maneno yetu kwenye mioyo yenu. Wengi wanasema kwamba hapa ni usalama barabarani, wanatukamata sisi tu raia, lakini madereva wa serikali wa nini wakivunjwa, kamatwa hawagusi.
Watazamaji wanakuangalia, kuna ukweli katika hiyo?
Ni kweli hayo malalamiko yamekuwa yakitufikia mara kwa mara.
Kumbe kwenye moyo naye ya.
Ni kweli, na hawalalamiki bure kwa sababu wanalalamika mbele za watu. Sasa na wale watu wanaowalalamikia ndo wanatufikishia sisi ujumbe.
Kuna mjomba wangu kule.
Lakini pia na sisi wenyewe kuna muda tukiwa nje ya hivi tunakuwa tunapanda hivi vyombo vya moto. Kwa hiyo kupanda kwetu pia na sisi tunakuwa tunajifunza baadhi ya mambo ambayo yanatokea.
Mnasikia okay. Sawa sawa.
Kwa hiyo haya maneno yapo, lakini nipende kuhakikishia umma kwamba hakuna mtu yoyote atavunja sheria za usalama barabarani akaachwa salama. Kwa maana ya kwamba kila mtumiaji wa chombo cha moto barabarani ana wajibu wa kufuata sheria za usalama barabarani, na hiyo sio hiari, ni takwa la kisheria kabisa. Lakini sisi wenyewe kama taasisi tukiongozwa na afande wetu mkuu wa kikosi cha usalama barabarani mkoa, afande SSP Yusuf Kamota, amekuwa akifanya jitihada kubwa sana za kuwafikia madereva wa serikali, lakini pia wa taasisi hizi za serikali ambazo ninyi mnaamini wamekuwa wababe katika hizi sheria za usalama barabarani, kwa maana ya kwamba mnaona wakiwa wanavunja sheria unasema ni mwanajeshi, ni polisi, sijui ni mtu wa idara ya usalama wa taifa.
Au huyo wa kwao.
Lakini tumekuwa tunawafikia hawa wenzetu. Kwa mfano jeshini tunakwenda tunawafundisha, na pale kwetu polisi tunamuomba kamanda, tunapata wasaa wa kuzungumza na askari sisi kwa sisi, tunakumbushana wajibu wetu barabarani ni nini ili tuweze kuendelea salama, kwa sababu barabara ukicheza inachukua maisha. Na barabara haina kamanda, barabara haina askari. Kwa hiyo barabara ni kitu ambacho unatakiwa ukiheshimu muda wote, kwa sababu ni kitu ambacho kinaweza kikabadilisha jina lako muda wowote.
Ikawa ikaenda tofauti.
Kwa hiyo ndo maana na sisi tunaiheshimu barabara pia. Kwa hiyo tunawafikia makundi ya taasisi za serikali, hususan wenzetu hawa ambao mnaona kwamba wanakuwa wanakiuka sheria za usalama barabarani, lakini mnasema hatuwafanyi kitu chochote. Si kweli. Askari akivunja sheria ya usalama barabarani tunamkamata, na akikamatwa basi anachukuliwa hatua. Tena sasa hivi tumefika mbali,
Twende taratibu. Hata huyo aliovaa kama wewe ukiwa kwenye gari ukikutana naye
hata aliyevaa kama mimi, na ndio maana afande RTO yupo, kwa maana ya kwamba mimi naweza, kwa sababu kama amevaa kama mimi anaweza akawa ni mkubwa kwangu, lakini kama kosa limetendeka hatarishi, lazima tumjulishe afande RTO. Na afande RTO kwa mamlaka yake yeye ana wajibu wa kutoa treatment ya kinidhamu kwetu sisi, kuchukua faini, kumpiga faini, lakini pia ziko hatua zingine ambazo yeye amepewa kwa nafasi yake. Kwa hiyo tunakuwa tunajulisha.
Umegusia swala la fine. Fine mwisho ni muda gani? Yaani nimetenda kosa la kwanza, piga fine labda 30,000, la pili 30,000, la tatu 30,000. Sijalipa zile 30 zote. Mwisho ni muda gani alafu sitakiwi kutumia chombo mpaka nikamilishe ule mzigo kule?
Faini zetu sisi tunatoa zile tozo za papo kwa papo kulingana na kosa ambalo limetendeka ni shilingi 30,000, lakini dereva anakuwa amepewa siku 7 na serikali za kuweza kulipa tozo ile ambayo tumemwandikia. Kwa hiyo zikipita siku 7 basi ile faini inaanza kupiga penalty. Tunasema kama ilikuwa ni 30,000, baada ya siku 7 inakuwa 37,500. Baada ya siku 7 tena inakuwa 45,000 mpaka inafika 60,000.
Bwana wewe.
Sasa ikishaanza kufika 37,500, tukikukamata na chombo kama hicho unaendesha barabarani kina deni, manake tutakuzuia pale ulipo mpaka ulipe deni la serikali ndo tukuruhusu uendelee na safari.
Nikipunguza jamaa anadaiwa 30,000 jamani, mimi na 10.
Faini zetu sisi
Haiwezekani, haiwezekani.
faini zetu sisi hazipokei pesa pungufu.
Control number hiyo.
Vitu vimenyoka.
Ni control number haipotei.
Vitu vimenyoka. Kama ni 30,000 basi unatulipia 30,000.
Control number inasoma 30.
Kama imefika 45,000 basi unalipa 45,000,
Unabaki na shwari.
Lakini kwa kuongezea hapo, ndugu mtangazaji, magari ya serikali yanalipa tozo ya papo kwa papo,
tunakuruhusu uendelee.
Kwa papo.
yaani faini ya hapo kwa hapo, ya haina kusubiri hiyo, ni hapo hapo unalipa.
Haina kusubiri. Bwana, kwa kumalizia, nataka kufahamu na gari, lakini katika ile gari yangu bwana nataka kuweka, kuna vile vitanda viona vinakaa mbele pale kama vinakuwa kama ving'ore hivi. Sijui mimi kitaalamu, lakini kwa sababu mko kwenye huko mnajua. Nataka kuweka ile ili kwamba nikipita sehemu kuta kidogo kuna foleni foleni na kawasha hivi, wasiojua wakiangalia sasa, mwacheni huyo mkubwa apite. Ile kwanza imekaa vipi? Kwa kifupi tu, ni sahihi kila mtu kuwa nayo au kuna watu wanatakiwa kuwa nayo na matumizi yake yakoje? Tunasumbuka sana huko barabarani.
Hapana.
Ile sio sahihi, kwa maana ya kwamba sio kila ambaye anatumia chombo cha moto basi ana wajibu wa kufunga taa zile au kuweka king'ora kwenye gari. Lakini tunafanya hayo mazuio, lakini tunawakamata wale ambao wanafanya hayo mambo ya kufunga vile vitu kinyume na sheria kwenye gari, ikiwa kuving'oa, kuwaandikia faini na wengine pia kuwafikisha mahakamani wale ambao wanakuwa na rekodi zile za kujirudia rudia. Kwa maana ya kwamba kimsingi dereva haruhusiwi kuweka au kuongeza kitu chochote kwenye chombo cha moto kuliko mtengenezaji. Kwa hiyo tunaamini mtengenezaji yeye alivyoitengeneza gari basi alikuwa ametengeneza kwa ukomo wake. Sasa ukija huku kwetu ndo unakuta Mtanzania naye anaamua kuipeleka nkuungu ya kwake, akaipampu anavyotaka yeye. Sasa ile inakuwa ni kinyume cha sheria.
Na kwa kuongezea hapo kidogo mtangazaji, ving'ora ama vile vimulimuli vitawekwa tu kwenye magari ya dharura.
Sawa. Naam.
Na tunataka tuelezee tu umma, kifungu namba 65 cha sheria ya usalama barabarani kinaelezea magari ya dharura ni yapi. Kwa maana sasa king'ora ama zile tata zile zitaonekana kwenye magari ya polisi, zitaonekana kwenye magari ya fire, zitaonekana kwenye ambulance pekee. Lakini magari mengine yoyote sheria haijawataja na wala haiwatambui. Kwa hiyo kinyume chake tunafanya operation, tunawakamata na kuviondoa.
Havipaswi kuwepo kwenye baadhi ya hayo magari ambayo unayaona huko mjini, na tunawakamata. Na sasa hivi tuko serious sana kuhakikisha kwamba tunawakamata madereva ambao wanafunga vimulimuli kwenye magari, wanaleta taharuki barabarani kwa watumiaji wengine wa barabara, kwa sababu magari hayo ambayo wanayatumia wamepewa kwa mujibu wa sheria na wamepewa kwa miongozo na taratibu. Kwa hiyo wana wajibu wa kuyatumia magari hayo kwa taratibu zile ambazo wamepewa, sivyo vile ambavyo wao wamekuwa wakifanya. Kwa hiyo tunawakamata na kuchukua hatua kali sana dhidi ya madereva ambao wanafunga vimulimuli au wanaweka vitu vyovyote vile vya kuongeza kwenye gari urembo pasipokuwa kufuata utaratibu.
Sawa. Dakika moja moja. Najua itakuwa nzuri. Nianze na Sergeant Esther. Neno lako zuri kwa watazamaji.
Ndugu watazamaji wa Sky Television, tumepata nafasi mafursa ya kufika Sky Television leo, lakini wewe kama ni mwananchi kwa nyumbani, tumeelezea faida za ticket leo hapa. Ukiwa unasafiri kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, hakikisha kwamba una ticket. Tiketi ina faida nyingi, kwa maana kwamba utapata uhalisia wa nauli, kwamba hutaibiwa ile nauli. Lakini vile vile tutajua utapata kujua ni kampuni gani unasafiri nayo kwa siku hiyo, lakini utapata kujua utakaa siti namba ngapi, lakini ni tiketi yako pia inapaswa kuandikwa jina lako sahihi. Kwa hiyo tutajua kwamba wewe ni fulani bini fulani na Esther Julius Makali. Kwa hiyo iandikwe vizuri majina yako yote. Lakini vile vile tiketi itakusaidia wewe kulipwa fidia kama kutatokea changamoto, ulikuwa msafiri kwa siku hiyo. Lakini tiketi itakusaidia wewe kujua gari hili linaondoka muda gani kwenye kituo cha stendi. Lakini tiketi pia ina mambo mengine mengi kutokana na muda, labda wakati mwingine, lakini hakikisha kwamba ukipata tiketi unaikagua vizuri, iwe na majina yako, iwe na nauli husika, iwe na jina la gari, iwe na siti ambayo wewe, namba ya siti ambayo wewe utakaa. Asante.
Sawa sawa. Sergeant James. Dakika moja.
Asante. Mimi kwa kumaliza napenda niseme mambo yafuatayo. Ni wasii watumiaji wa vyombo vya moto, madereva, wadau wetu wakubwa sana hawa watu, kwamba wanapokuwa barabarani huko basi waweze kufuata sheria za usalama barabarani, kwa sababu msingi wa sisi kuwa salama basi ni wao kufuata sheria za usalama barabarani na kuhakikisha kwamba mji wetu unakuwa salama, tunaepuka ajali zisizokuwa za lazima. Kwa hiyo mimi napenda kuwasisitiza sana madereva wafuate sheria za usalama barabarani, kwa sababu wakifuata sheria basi na sisi jeshi la polisi basi tutakuwa tunatimiza wajibu wetu pasipo mashaka, pasipo na hofu. Lakini wakiwa hawafuati sheria basi wanatupa na sisi jukumu kubwa zaidi la kuendelea kuwasimamia kwa karibu, wakati kila mmoja ana wajibu wa kutimiza wajibu wake ili kuhakikisha mambo yanakwenda salama kabisa.
Sawa, kwa ujumla wanachosema Sergeant James na Sergeant Esther ni kwamba tushirikiane, tusaidiane. Wanapotoa elimu tuipokee na tuitumie ili tuwarahisishie Katika majukumu yao, lakini na sisi pia watumiaji wa barabara tujirahisishie na kuendelea kuwa na maisha mazuri. Wao wametokea ofisi ya mkuu wa kikosi cha usalama barabarani, dawati la elimu kwa umma, naamini kwamba wameendelea kuweza kunufaika. Na kumbuka kabisa pia wamekusisitiza umuhimu wa bima kama vile NIC ambao wao ndio washirika wetu na wakwambia kwamba sisi ndio bima, na wao pia watu wa usalama barabarani wameelezea kwamba umuhimu wa kuwa na bima, umuhimu wa kuwa na bima katika chombo chako na kuhakikisha usalama zaidi. Mimi naitwa Maliango Mugeta, nikutakie siku njema na endelea kutazama vipindi vyetu bora kabisa kutoka hapa Sky TV.
Morning Sky.
Sky TV.